Umesikia lakini?
Bwana wana kombe hao. Mbona hajikataa?
Eh?
Wana kombe hao.
Lipi tena?
So wamefunga nani wao hujui kama kuna nani mashindano juzi kati hapo. Mashabiki wa Simba na Yanga. Kombe kachukua nani?
Ah, lile mashabiki.
Kombe kachukua nani?
Wao lile wanalo.
Mbona hajikataa kwamba hawana kombe? Wana kombe, wamepambana, hata hivyo wamepambana sana.
Hapo.
Wamejitahidi.
Basi sawa ndugu yangu. Hem, tumalize hapa sasa. Swala la ubingwa wa ligi, lakini unaona nani anaweza akawa challenge baina ya Azam, Simba hawa tunazungumza, Black Stars, nani ambao unadhani kwamba
Anaweza kidogo akana, yani anaweza akamfikia Yanga, akamkaribia Yanga Afrika kidogo kwa mbali. Black Stars.
Black
Wale ndio kidogo. Kwa sababu hata Azam weke pembe.
Azam
Azam na ndugu yake sio ndio wale wale.
hamna kitu pale.
Hamna kitu. Wewe Azam na ndugu yake. Wewe angalia leo kitakachotokea leo. Uje kesho.
Sawa sawa, tuzungumze vizuri.
Uje kesho muda kama huu tuzungumze vizuri.
Basi sawa ndugu yangu, shukrani kwa majina,
Na wenzetu waje wapate burudani, wale wasikatae.
wajue Yanga ina ubora kiasi gani.
Waje.
Sawa, kwa majina nani?
Waje wapate burudani. Mimi naitwa Kasimu.
Kasimu.
Uchebe. Uchebe Wagoba, maarufu Uchebe Wagoba.
Sawa bana, shukrani sana.
Na karibu.
Haya bwana, kuna mdau pia hapa na jezi yake ya Young Africa. Ndugu yangu heri.
Vipi baba?
Wema, siku nyingi mno.
Kwema. Bwana we, nyinyi mmetutupa sasa hivi hata hatuelewi shida nini.
Kaka, sijakutia machoni siku nyingi. Kaka tujawatupa.
Mara ya mwisho sijui mmekuja lini. Wake mmetutupa kabisa.
Vipi lakini uko vizuri?
Bwana safi kabisa.
Naona umekula uzi, umekaa mahala pake.
Ukiona uzi tunacheza. Sisi wana Yanga Africans ukiona tumevaa jezi ujue lazima tuko kwenye game.
Ni mnacheza. Sawa, sasa story kubwa ambayo inazungumzwa zaidi, swala zima la usajili by the way, Allan Okello baada ya kusign au kusinya pale Young Africa, watu wanasema Starboy amefika Young Africa, watu lazima watatapika damu. Unaweza kumzungumziaje Starboy?
Mimi binafsi huwa sipendagi ushabiki ule wa maneno. Tusubiri mpira tuuone. Manake wanatusema sasa hivi tulimsajili Kante huyu na nani huyu na Musa Balakonte na huyu wetu huyu mwingine huyu nani huyu.
Musa Balakonte, Mamadou Doumbia.
Wametusema. Kwa hiyo tukianza kuongea sana blaza, mwisho wa siku tunajifelisha wenyewe. Tusubiri mpira.
Oh, una hofu ya kujibwidibwidi hivi.
Lazima iwepo, manake mchezaji unavyomsajili anavyokuja timu usiku unakuta kile alichokuwa anafanya kule si ndicho anachokifanya huku kwa sababu ya hofu. Ujue mpira una hofu. Kwa hiyo tusubiri mpira blaza.
Lakini umemuona.
Nimemuona kama Okello nani asomjua bwana. Tusubiri mpira.
Kwa hiyo tutakubaliana amesajili mchezaji mzuri.
Ni mzuri kwa sababu tumemuona, lakini kwa ile pressure ya kucheza Young Africans. Young Africa blaza sasa hivi ni timu kubwa. Mchezaji yoyote anatamani acheze Young Africans. Sawa. Mchezaji yoyote, hamna mchezaji asotamani kucheza Young Africans.
Hadi Mpanzu.
Yeye kwani nafikiri atamani? Asopenda vitu vizuri.
Hadi Kapombe.
Kapombe si wa nini blaza yule mzee? Mwache ba mkwe wangu yule mzee bwana, baba Esther. Yule kazeeka bwana. Mchezaji mzuri yoyote bara hili la Afrika hakuna sotaka kucheza Young Africa. Mimi nakwambia blaza.
Yaani wale wachezaji wa Al Ahly kule na wenyewe wanatamani Yanga Afrika.
Anataka Yanga. Kuna nini kule? Mbona yanaongelewa? Rais wa vilabu barani Afrika anatoka mle Yanga, kuna nini?
Rais wao.
Anatamani. Ndio maana sisi sasa hivi mzee mwenzetu hapati kazi kuwapata wachezaji.
Sawa, sasa leo nikikwambia kwa wachezaji walioko eneo la ushambuliaji pale Yanga Africa, hususan kwenye mapana ya uwanja, ukinipangia mawinga wawili labda na kiungo mmoja wakati namba 10 tuseme, una prefer nani? Kwa sababu mna Offen Chikola, mna mtu kama Edmund John, kuna Allan Okello ametajwa hapa, Walidi Mzize pia anaweza akatoka pembeni vile vile, mna Pacome Zouzoua, mna Maxim pia Nzengeli. Wewe combination yako ambayo nadhani inaweza kuwa bora zaidi kwenye eneo hilo, wachezaji gani ambao wakicheza pamoja unaamini kwamba jambo linaweza likawa balaa zaidi?
Kwa leo mimi hapa huku chini ningemweka yule mtoto Edmund. Huku juu ningemweka Pacome. Max Nzengeli pale angecheza namba 10.
Hapo umemaliza.
Nimemaliza.
Pacha bora kabisa.
Alafu chukua mtu yoyote mweke namba 9 pale.
Mtu
Yoyote. Hiyo ndo Yanga.
Yaani hapo hata job.
Wewe chukua hata Jobu mweke pale. Sisi uhakika.
Uhakika. Basi sawa ndugu yangu, nimefanya vizuri sana lakini ndugu zako vipi, unaona watapona kweli?
Nani Simba?
Sinasikia wanaumwa umwa, kuna ugonjwa wao haujajulikana jina, lakini watapona kweli?
Wale mara ya mwisho umekuja hapa nilikwambia Simba watalia mpaka ajue shida iko upande gani. Na nilikwambia blaza, Simba yule Mangungu anamuonea. Shida ni mzee mwenyewe yule mwenye timu yake.
Wakubali tu maumivu, wampige chini, wampe mtu timu mtu mwingine, watafanya vizuri. Si wenyewe tulipitia wakati huo kutembeza bakuli nini, tulikaa na timu yetu misimu minne tunatembeza bakuli, yaishapita hayo kwetu sisi.
Wewe unasema tajiri
Ndio ondoke.
Mo Dewji.
Hata uchaguzi kila baada ya miaka 5 huwa tunafanya chaguzi. Sasa yeye nani ang'ang'anie timu? Anang'ang'ania kila siku, anaidai ya Simba, Simba anaidai. Piga chini yule mzee, weka mtu mwingine, utaona mabadiliko ya Simba.
Kwa majina?
Maki Rutana au Makianga wa Goba.
Bana.